أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضيين بأبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. يقول المولى تبارك وتعالى: قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الكلمة الطيبة صدقة. صدق الله وصدق الرسول. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika siku tukufu ya Aljumaa, siku ya Idi kwa Waislamu, siku ya furaha, siku ya amani, siku ya umoja wa Waislamu, baada ya kutupana muda mrefu hawajaonana kutoka Ijumaa mpaka Ijumaa. Siku ya Aljumaa ni siku ambayo inaenda kuwa ni mfano wa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni siku inayokusanya watu mbalimbali kutokana na kazi zao mbalimbali. Unapofika muda huu, kila mtu anaacha shughuli yake, kila Muislamu akiacha kazi yake na kwenda kuungana na Waislamu wenzake, jambo ambalo alikuwa haliwezi katika masiku mengine yaliyobaki. Kwa ni siku ya Waislamu kukutana wao kwa wao, ni siku ya Waislamu kujuliana hali zao, ni siku ya Waislamu kusherekea na kukaa vikao mbalimbali wakijadili mambo yao na kusaidiana wao kwa wao. Bali inafika ni siku Waislamu wakila vyakula vizuri na kualikana ndani ya siku ya leo ya Aljuma. Aya niliyotanguliza, Mwenyezi Mungu anasema maneno mazuri ni bora kuliko sadaka ambayo itafatwa na minunguniko, itafatwa na maneno, itafatwa na vitendo vya kidhalili. Na Bwana Mtume akisema alkalimatu at-tayyibatu sadaqa, neno zuri ni sadaka tosha. Kusema neno zuri hakuhitaji uchukue shilingi 500 yako. Kauli nzuri ni sawa na kuchukua gunia au debe la viazi na kumpelekea maskini. Neno zuri ni lipi? Neno zuri? Mada yetu ya leo itahusu neno zuri. Hili neno zuri ambalo litakuwa ni bora kuliko sadaka utakayoitoa, ni bora kuliko vyakula utakavyosaidia maskini, alafu vyakula vile vikaendana na maneno, maneno ambayo ni ya kejeli, maneno ya kufedhehesha, au unatoa sadaka kisha wanachukua picha hali ya kuwa wale wapiga picha hawahitaji, wanalazimika kulifanya jambo ambalo liko hawana uwezo nalo, hawana jinsi, hawana budi, wanafanya kwa kuwa wanahitaji ile sadaka. Alkalimatu tayyiba awalan ni neno lenye faida. Ni lipi neno lenye faida? Neno lenye faida Ni lile utakalomwambia ndugu yako, utakalomwambia jirani yako, utakalomweleza mwenzako akapata faida, ima maanawia au maadia, faida katika kichwa chake, katika ubongo wake, au faida katika maisha yake. Maadian, akaweza kupata kitu malmusa cha kushika, au akapata idea mpya za kuweza kufanya jambo litakalomfaidisha hapa duniani na kesho akhira. Alkalimatu tayyiba, neno zuri ni lile ambalo lina mipaka. Sio kila neno linasemwa, sio kila pahala panazungumzwa maneno yoyote yale. Likulli makanin maqal, kila sehemu kuna mazungumzo yake. Kwa hiyo ili neno lako liwe ni zuri, ni lazima uchunge unalolizungumza, unazungumzia wapi na unazungumza na kina nani. Haliwezi kuwa neno zuri unazungumza msikitini na waumini alafu unazungumzia Simba na Yanga. Sio neno zuri hilo. Hata kama unalolizungumza haupati madhambi, kwa kuwa kila sehemu zina mazungumzo yao. Hauwezi ukazungumza, yani kama vile ukienda viwanjani kwenye Simba na Yanga, huwezi ukazungumza masala ya msikitini. Kama huna uwezo wa kwenda pale Taifa, wale watu mliokusanyana mnataka kuangalia mpira, wakaanza kuwasimulia alfatawa, kaifiyatu sala, jinsi ya kuswali, tutamsalia vipi Mtume, somo zetu zitakuwaje, ni salama. Kama vile hakuna mtu atakayekusikiliza kule, hivyo hivyo ukiwa msikitini haya maneno hayahitajiki. Upo kazini kwako, unafanya majukumu yako, unafanya kazi zako, hakikisha unayozungumza yanaendana na kazi yako. Ikiwa kazi yako ni kufundisha, basi unachokizungumza kiwe ni cha kufundisha, kiwe unachokifundisha kinaendana na yale mazingira waliopo. Hapo ndipo utapata neno zuri. Jambo la tatu unalolizungumza ili liwe neno zuri, lazima uzungumze inda alhaja, patakapohitajika kulizungumza neno hilo. Na ndio pale naambiwa sio kila unalolijua linasemwa. Unaweza ukawa unajua mambo mengi, lakini sio kila unachokijua unatakiwa kukisema. Kama ilivyo, sio kila mtu na anatakiwa kuambiwa unachokijua. Unapozungumza, je, pana ulazima wa mimi kuzungumza? Na nikizungumza hivi litakuwa na faida na wale wanaonisikiliza? Likiwa na faida, zungumza. Jambo la nne, ili neno liwe ni tayyiba. Neno tayyiba ni lile ambalo halikuwa ni fuhsh, sio neno la kukera, sio tusi. Neno litakalomwambia mwenzako, hakikisha ukiambiwa neno hilo unaweza ukalivumilia. Je, ukiambiwa wewe neno hilo utalifurahia?
Likiwa ni tusi, umemtukana mwenzako. Je, lile tusi alilompa ndugu yako mwenzako, na wewe ukipewa utalifurahia? Ikiwa hauna uwezo wa kulivumilia, basi huruhusiwi na hautakiwi kutukana. Maajabu, sasa hivi kutukana imekuwa ni staili ya mazungumzo, ili uonekane na wewe ni mtu upo katika jamii, unaendana na mazingira, lazima unatukana kidogo. Si ajabu kumkuta mama akimtukana mwanawe mdogo, tena tusi linaendana na kiungo alichonacho yeye, na anacheka tena. Kesho yule mtoto akimtukana mtoto mwenzake litakuwa ni gumu. Si ajabu sasa hivi imefikia mtu yujabu bishai, anavutiwa na jambo, anafurahia jambo, kwenye kufurahia kwake anazungumza mazungumzo, mwisho anafuatiliza na tusi. Hilo sio neno zuri. Ni zipi au ni zipi hasara tutakazozipata endapo hatutozungumza mazungumzo mazuri? Kwanza, kwenye hivi vipengele vinne vya mazungumzo ambayo hayatakuwa salama, si mazungumzo mazuri, endapo hatutoyafanya haya: kuongea bila kuwa na mipaka, kuongea bila kuchunga mazingira, kuongea bila kuwa na ulazima. Sababu zilizokupelekea uzungumze ni nini? Hasara ya kwanza, tadhyiul awqat, tutakuwa ni wapoteza muda. Badala ya kukaa ofisini ufanye kazi yako uliokubaliana na bosi wako, unalazimika kwenda kupiga stori na mwenzako kuhusu yaliyotokea jana ya Simba na Yanga. Pale Yanga walidhulumiwa, pale Simba walipendelewa. Ukishazungumza ofisini, wewe ni mfanyabiashara, wewe unafanya kazi ya kuandika, kuchapisha. Badala ya kuandika, unaacha kuandika na kupiga stori na mwenzako kujadili yaliyotokea jana ya kudhulumiwa timu fulani au kupendelewa timu fulani. Unaacha kazi yako, unaanza kushughulikia mengine. Tadhiyil awqat, kupoteza muda. Utapoteza muda na utapata hasara, kwani hautofanikisha lile lilokupeleka pale kwa wakati. Jambo la pili, hasara ya pili utakayoipata ni kuwa mtu unayechunguza ya watu. Yaani wewe kwa kuwa unapenda kuzungumza, kwa kuwa unapenda usikilizwe, utalazimika kuchukua taarifa popote pale, ziwe ni za kweli, ni za uongo. Kwa kuwa unapenda usikilizwe, kwa kuwa unapenda kukusanya grupu, unalazimika kuchukua stori ambazo hazina kichwa wala miguu, watu wakusikilize. Na ndio hapo utaangukia kwenye kauli au neno lilozoeleka la umbea, kuanza kuwa mbea. Ilikuwa ni jambo la kina mama, sasa hivi limekuwa kwa kila aina, wakubwa kwa wadogo. Sasa hivi ukuta vijana wamekaa wanamjadili binti fulani, Ukikuta grupu la mabinti wamekaa wanamjadili kijana fulani. Si tu hivyo, hata wazee watu wazima wamefikia staili hiyo, wanakaa kwenye vikao vyao wanamjadili anayopita, wanakaa katika vikao vya kahawa. Na ndio maana mpaka saa hizi hakuna kijiwe cha kahawa chenye maendeleo hata kimoja, hakuna. Hasara ya tatu nitahitaji hapa, alafu niendelee kwa nini vijiwe vya kahawa havina maendeleo. Hasara ya tatu utakayoipata au mtakayoipata, hamtokuwa na ideas, hamtokuwa na uwezo wa kuvumbua na kupeana mbinu mbalimbali za kimaendeleo. Umewakusanya wenzako, unaanza kuwasimulia, Mzee Juma jana nimemkuta yuko na binti. Kila mtu atapiga sikio, hey, ilikuwaje? Alikuwa anafanya nini? Yule mzee hatari hivyo. Yule anamaliza na mimi nilimkuta mzee fulani. Unaondokaje? Kule unapoenda, enda kazad, unaenda umejiandaa. Safari unapoelekea, safari ni ndefu ile, chakula chako kitatosha kwenye safari yako? Jua ni kali, una mwamvuli? Baridi ni kali, joto, baridi ni kali, umeshachukua koti lako? Viatu umevivaa? Kwani njia tunazoenda kupita ni njia zina mbigiri, zina misumari, zina kila aina. Je, kiatu chako ulichokiandaa kinaweza kuhimili? Kichwa chako kinaweza kuhimili ukali wa jua linaloenda kukumbana nalo? Ule mwamvuli utaenda nao popote? Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.